Ikitokea watu wakaulizwa mapenzi ni nini, kila mmoja atajibu kulingana na experience yake katika mahusiano yake. Wapo watakaotoa majibu ambayo yako positive, wapo ambao watatoa majibu ambayo yako negative, na kila mmoja tu ina depend katika mambo yake ya mapenzi alipitia vitu gani. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu hushauriwa ni kutoingilia kabisa mapenzi ya watu. Hiki ndo kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya hii leo. Leo ni tarehe 10 Machi mwaka 2025. Of course, leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa msanii Whozu na Wema Sepetu ambaye alikuwa ni mpenzi wake tangu mwaka 2022 mpaka alipotangaza kutengana mapema mwaka huu. Ametumia Instagram kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtu mzima Whozu. Wema amechapisha picha ya Whozu na caption fupi lakini yenye maana. Naomba kunukuu. Imeandikwa kwamba happy birthday baba, ambayo imeonyesha kuwa bado ana nafasi kwa ajili ya Whozu moyoni mwake licha ya kuachana kwao. Wema na Whozu walifichua uhusiano wao wa kimapenzi mwaka 2022 na tangu wakati huo waliishi kwenye macho ya mashabiki hadi walipotangaza kuachana kwao. Hata hivyo, salamu hizi za Wema zimeibua hisia tofauti kwa Watanzania kwenye Instagram page. Wengi wameonyesha kushangazwa huku wengine wakiona kama ni ishara ya upendo usiofifia. Na haya ni baadhi tu ya maoni kutoka kwenye chapisho hilo yanaonyesha mitazamo tofauti. Huyu anaitwa Nisel TZ amesema kwamba Wema ajifunze kumove on, si kwa ubaya, lakini ukishauri Wema aache kumwaza Whozu na kuendelea na maisha yake. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha na kushauri Wema uache kumwaza Whozu na kuendelea na maisha yako. Lakini pia Erastus Baba amesema kwamba sentensi fupi sana ila imebeba kila kitu kuliko maelezo mengi yanaweza kuchukua mistari 100. Happy birthday baba is the real meaningful word, akiashiria kwamba maneno mafupi yana maana kubwa. Lakini pia Loveness 57 alicheka kisha akasema, nikiwaambiaga msingilie mahusiano ya watu wanaolala bila nguo hamsikii, akionyesha kwamba watu wanapaswa kuacha kuingilia mahusiano wengine. Posti hii ya Wema imewashangaza wengi na kuwafanya wajiulize ikiwa bado ana hisia kali kwa Whozu au ni salamu tu za kumbukizi ya siku yake muhimu ya kuzaliwa. Kwako imekaa vipi? Unaweza kumtakia ex wako ambaye mmeachana ukamuishi birthday tena kwenye hadhara ama public kama alivyofanya Wema Sepetu? I don't know, drop your comment tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Good Eyes, hapa ni Info Package.